Kuhusu swala pia la kilimo, halmashauri yetu ni wakulima, lakini katika rasilimali umiliki, wanawake bado hawana umiliki. Mwanamume ndo mmiliki wa ardhi, kwa hiyo mwanamke anategemea kupewa na labda na babake au na mume wake. Bahati mbaya iliyopo, baba anasema urithi ni wa mtoto wa kiume. Mwanamke anaondoka bila urithi kutoka kwa babake, anaenda kwa mume, anasema atalisi. Bahati mbaya ikitokea mume akifa, mali inakuwa ya ndugu ya mwanamume. Matokeo yake yule mwanamke kule anabakia hana pa kushika huku wala kule. Wakilimo wanalima vishamba vidogo vidogo kama bustani ambavyo ni kwa ajili ya chakula, sio vya uzalishaji. Pia kuhusu masuala ya pembejeo. Pembejeo pia ni tatizo kwa sababu pembejeo zinakuja hazina ubora, zinakuja zimechelewa, zinakuja pungufu. Hawa wafanyabiashara ni wajanja. Baada ya kilo 50 wanapunguza punguza, unakuta kilo 35. Kwa hiyo sisi kama idara ya mipango tunaona ili tulipize katika bajeti yetu katika ufuatiliaji ili tuone kweli hii mbolea imeletwa kama inavyostahili, mbolea wamepata watu wangapi, ina ubora, imefika kwa wakati. Kwa sababu unaleta mbolea haina ubora, iko pungufu, haijafika kwa wakati, alafu unataka ulipe. Wakati yule mtu ameenda kuzalisha, hamna kilichozalishwa kwa sababu mbolea ile haipo katika wakati. Sasa kama wanawake ni waoga, hawawezi kusema. Kwa hiyo inabidi yani bajeti yetu tuweke uwezeshaji wa elimu, hasa uwezeshaji wa elimu, watambue haki zao na wajibu wao ili waweze kujipigania. Na mwisho wa yote, wanawake wakiwa na maendeleo na wanaume wakiwa na maendeleo, taifa letu litasonga kwa haraka zaidi.